Mimi nimewiwa kuwa mwanaharakati na kuwa sauti ya watu wasio na sauti kwa sababu mimi nilipitia ukatili na wakati nilikuwa katika state ambayo kiukweli nilikuwa na stahili heshima kubwa sana kwa jinsi nilivyokuwa ni wife material na kwa jinsi ambavyo nilijitunza na kujiheshimu na kusimama katika nafasi yangu kwa 100%. Lakini unfortunately nilikuja kukutana na majanga ambayo sikustahili hata kidogo. Zaidi sana nilistahili tuzo ya heshima ya mwanamke mvumilivu na mwanamke bora kabisa. Kwa hiyo nimeona kama mimi nimeweza kupitia changamoto kama hiyo na ninajua 100% kwamba kivipi nimeplay part yangu kama mwanamke, lakini nimekuja kupata changamoto kama hiyo. Je, mtu mwingine ambao labda kweli anaweza akawa hajasimama, au hata unakuta watu wengine ambao pia ni they are very wife material, alafu they are very innocent, unakuta kwamba wanapitia changamoto nzito sana. Kwa hiyo niliona wanawake wengi wanapitia changamoto ambazo na mimi nimepitia, wanalia sana, they are very innocent. Unawakuta wanawake wanalia muda mwingi, lakini wanalia kwa sababu gani? Wanalia kwa sababu hawana mtu wa kuwaambia kwamba hapa kuna changamoto, hapa hamna changamoto. Unakuta kama mtu amekaa kwenye, kama amewekwa kwenye mtungi, hajui kupambanua mambo. Yaani kama mimi, yaani nilikuwa kama nimefungwa mahali na kuchangamana na watu ilikuwa ni ngumu, yani ili uweza hata yani uweze kupata hata ile ufahamu. Unajua unaweza ukawa umeolewa hata kama wewe ni msomi, lakini kuna mazingira ambayo ukikutana nayo kwenye ndoa labda ya restriction, unajikuta kama unakuwa kama mjinga fulani hivi, unafuata tu kule ambapo mwenzako ndo anataka ufuate, hasa kwa sababu ni kwenye ndoa unaona natakiwa nitii, kumbe kuna muda ambao unatii vitu ambavyo baadaye inakuja na kuletea pia shida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitatuletea shida kwenye maisha ya kwetu ambao kwa mfano kama mtu ungejua mapema unaweza kupambana navyo earlier. Kwa hiyo kwamba tunaambiwa kwamba the earlier the better. Kwa hiyo kwangu mimi niliona niwe mwanaharakati na nikaona niwe ni sauti ya watu ambao hawawezi kupaza sauti peke yao, kwa sababu hata mimi kuna watu walipaza sauti kwa ajili yangu mimi na nikapata nguvu nyingine tena ya kusimama baada ya kuwa nilianguka katika maumivu makubwa sana na mateso ambayo yalikaribia kukosti maisha yangu. Voice of Women Africa imekuwa ni taasisi ambayo ni kimbilio. Mimi na wana taasisi wenzangu tunakuwa tuna vipindi kwenye redio, tunaenda ku advocate kuhusiana na masuala ya ukatili. Na kiukweli yani nimekuja kuona kwamba impact ni kubwa sana, na manake ukienda tu kuongea kwenye redio hivi, yani wa baba, wa mama, wasichana wananipigia simu mpaka sasa nimeona niwe na ofisi sasa, yani niwe na ofisi ili niwe nawapokea watu kuwasaidia, kwa sababu nimekuwa kwamba ninapokea simu, yani nikiingia tu kwenye redio hivi nikiongea simu hazikatiki, kila mmoja anataka yani nimweleze ni jinsi atakavyopambana na hali anayopitia. Mwingine amefanywa hivi, mwingine ukatili hivi, mwingine anapitia hivi, mwingine ajalala nyumbani anafanywa hivi. Kwa hiyo wakaona kama mimi nishashinda vitu vizito sana. Kwa hiyo wakawa wanaona kama mimi naweza nikawa role model wao, like niwaelekeze. Na kiukweli ndoa ndo kusudi la Mungu. Ukishaona hizi malezi ya single parents si mapenzi ya Mungu. Ukishaona watu ambao wanatengana si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta pia kwamba umeingia kwenye ndoa ambayo pia si mapenzi ya Mungu, wala Mungu hajakusudia wewe uolewe na ule mtu, lakini mmenenda kwa akili zenu. Unakuta sasa umeolewa na mtu hujawahi hata kumwomba Mungu akupe mume. Kwa hiyo au mke. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu mnasuguana sweli, unaweza ukamkuta mwanaume ni mstaarabu sana, mwanamke wake kichomi. Unamkuta mwanamke ni mstaarabu, mwanaume wake kichomi. Kwa hiyo it happen kwamba inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo Kiukweli namshukuru sana Mungu kwamba VOA tumeshakuwa kwamba ni mtu ambaye na cancel watu wengi sana na watu wanabadilika sana. Kama ni mwanamke namwambia play position yako hivi na hivi na hivi ili uone kama mtu atabadilika au kama wewe ndio utakuwa una shida au hivi, na kama ni wanaume hivyo the same apply. Na cancel si kwamba na mtu yote asitoke kwenye ndoa. Mimi na cancel watu ili watu wakae kwenye ndoa, kwa sababu baadaye ukija kuacha ndoa watoto wakabaki kwamba wanalelewa na mtu mmoja, na kama wewe ndio chanzo cha kuharibika kwa ndoa hiyo, na kuhakikishia guilt itakao kutesa kwenye maisha yako sio ya kawaida, kwa sababu unakuwa umewanyima wale watoto haki zao kimsingi. Kwa sababu wewe kama ndio chanzo, kama ndio baba unampiga mama, unakuwa mlevi, unakuwa ufanyi hivi, yani hiyo ndio ikija ikasambaratika, kiukweli kuna kitu ambacho mzigo mzito ambao utaubeba mkubwa sana endapo wale watu wataenda kupata changamoto au wakashindwa kuwa na malezi bora. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wawe na mioyo ya kupendana na kuchukuliana na kuona kwamba maisha haya ni kwamba tunatakiwa tuishi mpaka uzeeni. Sikuambia uvumilie ndoa ya mateso ya kupigwa na kuwa harassed psychologically, kwa sababu wanawake wengine pia wamekuwa wana run crazy, wana run mental kwa ajili ya ndoa ambazo zinakuwa ni za mateso na za manyanyaso muda mrefu. Kwa hiyo mtu anakuwa anawaza muda mwingi, na sisi tunavyojua, yani mtu mwanamke kuingia kwenye ndoa na kuacha ndoa, unakuta mtu ameshaanzisha mji wake, amewekeza nguvu zake nyingi pale, amejenga mji wake, umwambie kwamba aje kuondoka, inakuwaga ni ngumu sana. Ndio maana inafika wakati mwingine mtu akishafanyiwa ukatili kwenye ndoa, mtu anasema kwani alikuwa anafanya nini? Kwani alikuwa haoni aondoke? It is not easy. Yani mpaka umuone mtu ametoka kwenye ndoa akaacha ndoa, it is not kitu ambacho ni simple sana. Ukishamuona mtu ameacha ndoa, ujue kwamba hiyo ndoa inamtoa roho. Kwa hiyo si rahisi, kwa sababu malezi pia ya kulea peke yako familia si kwamba ni kitu ambacho ni simple, si simple na si mapenzi ya Mungu. Yeah. Kwa hiyo VOA pia tunatoa mikono saidizi bure kabisa kwa watu waliopoteza mikono, si tu kwa ajili ya ukatili, lakini kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sofa sisi tunawasaidia Watanzania wenzetu bure kabisa kupata usaidizi wa mikono saidizi bure bure kabisa.